Karibu mpenzi mtazamaji, ikiwa imesalia siku moja tu kabla kiongozi wa Azimio Raila Odinga kurejea maandamano mitaani Jumatatu, waziri wa biashara Moses Kuria amezua hisia baada ya kudokeza jinsi watakavyomshughulikia Raila Odinga. Kulingana na Kuria, uchaguzi mkuu wa Agosti 9 ambao ulifikia mahakama ya juu ilipitisha majaribio yote ya uwazi na matokeo yake yanafaa kuheshimiwa. Kuria alitangulia kudokeza jinsi Kenya Kwanza inavyopaswa kukabiliana na Raila Odinga kwa kupinga matokeo na kusababisha mvutano wa kisiasa nchini. Alisema watakabiliana naye kama vile Rais wa Uganda Yoweri Museveni na yule wa Rwanda Paul Kagame wanavyoshughulika na washindani wao baada ya uchaguzi. Nikinukuu aliyosema, tulikuwa na uchaguzi wa uwazi sana, tukaenda hadi mahakama ya juu. Mahakama ya juu ilijitamkia yenyewe kila mara tu tukija kushtaki uchaguzi. Basi ina maana kwamba tunaenda kumshughulikia jinsi Kagame na Museveni wanavyoshughulika na wapinzani wao, alisema Kuria. Museveni kwa kiasi kikubwa amekuwa akishutumiwa kwa kukiuka haki za binadamu alipokuwa akikabiliana na washindani wake nchini Uganda hivi majuzi, ikiwa ni dhulma ambayo Bobi Wine alipitia kabla na baada ya kushinda Museveni. Raila kwa upande wake amesisitiza kuwa haogopi kitakachompata akipigana barabarani, akisema yuko tayari kwa kila jambo. Washirika wa Ruto kwa kiasi kikubwa wametaka mamlaka kuchukua hatua haraka na kumkamata Raila Odinga. Shiriki maoni yako katika comment section. Usisahau kusubscribe katika channel hii.